Na mshindi wa Miss Kinondoni 2019 ni nambari 2, Queen Mugese.
Sawa, umejipangaje labda kupokea zile lawama watu wengine, maana wanaweza wakaona mbona fulani ndo alitakiwa kushinda na hakushinda?
Lawama ni nyingi, lawama ni nyingi, bado tena tushapokea lawama huko nje ni nyingi sana, lakini tumejaribu kuambia watoto kilichotokea ndio kilichofanyika, kwamba hamna ubabaifu, hamna upendeleo, aliyeshinda amestahili. Aisee, hali ilikuwa ngumu sana huko nyuma. Nyuma ya hiyo backstage group kuna moto, lakini tumejaribu kuongea nao, wametuelewa baadhi ya washiriki ambao wameshindwa kuingia hata top 10, lakini tunamshukuru Mungu ametuelewa.
Sawa, kuna hatua yote labda watu kukata rufaa na vitu kama hizo?
Hatua za
Kukata rufaa labda kutokubaliana na matokeo yaliyotokea.
Huwezi tena ukata rufaa kwa sababu kilichotokea kishatokea. Kwa hiyo utakata rufaa ili iweje? Then what? Kwa hiyo wamejaribu tu kutuelewa kama tulivyoelewesha, basi wametuelewa vizuri.
Okay, asante sana kwa ushiriki wako.
Asante.
Mambo?
Poa, mambo.
Safi, na tumefika mwisho, hatimaye washindi wamepatikana. Una neno gani la kuzungumza?
Nawashukuru Tanzania wote ambao wamefika hapa, na pia nawashukuru nyinyi waandishi pamoja na majaji kwa kuweza kuniteulia top 5 yangu ambayo wao wanaona iko sahihi, mpaka wameitwa majaji, na maana wanajua vitu vingi na wana vigezo vingi ambavyo wameviangalia, na kama wameviona kwao, basi bila kuona aibu au bila kusita, ninasema nimewapokea watoto wao na nitakuwa nao mpaka mwisho safari yao.
Sawa sawa, labda umejiandaje kupokea zile lawama za wengine, labda watashout labda mbona huyu ndo alifaa kushinda na vitu kama hizo?
Nina majibu yao tu ya kutosha, kwa sababu wanaelewa. Wengi nilikuwa naongea nao mara kwa mara, na nadhani wameona kwamba mimi sihusiki na chochote. Niliwaachia majaji, na majaji walikuwa zaidi ya watano, na wenyewe nadhani wengi wanajua, wameaccept vitu vingi, questions nyingi, vitu vingi.